Thanks for watching.
Mbembela ni mtaalamu katika masuala ya kilimo. Najihusisha na kilimo cha nyanya, mahindi, maharage, viazi mviringo pamoja na vitunguu. Ni vitu ambavyo mimi navipenda, japo hata kilimo kingine naweza. Mfano tunaweza tukasema naweza kulima karanga, mbaazi labda na vitu kama hivyo, lakini kwa siku ya leo naomba tujifunze kipindi kimoja. Napenda kuzungumzia katika swala la kilimo cha nyanya. Nyanya ni tunda au kiungo ambacho kinatumika kwa ajili ya chakula, pia unaweza ukafanya kwa ajili ya biashara na vitu kama hivyo. Sasa leo nilikuwa nataka niwafundishe jinsi ambavyo tunaandaa shamba letu, jinsi ya kuchagua mbegu nzuri, jinsi ya upigaji wa viuatilifu, jinsi ya upangaji wa kuweka mbolea na vitu kama hivyo. Hatua ya kwanza, ukitaka ufanye kilimo cha nyanya, kwanza lazima uwe na lengo. Lengo. Pili, lazima uwe na mtaji. Nazungumzia mane sasa, kwenye mane hapo ambapo uwe na mtaji ambao utakusaidia kununua viuatilifu, kwa viuatilifu pia na mbolea. Pili, lazima uwe na shamba, shamba au eneo au bustani ambayo utafanyia kilimo chako cha nyanya. Hatua ya tatu, ukishakuwa tayari na shamba, ndio utaandaa sasa shamba lako. Mfano kama linaweza likawa heka moja, nusu heka au robo heka kwa ajili ya kilimo cha nyanya. Tayari umeandaa vitu kama hivyo, ukiwa na mtaji, ukiwa na shamba. Hatua inayofuata hapo, unaandaa shamba lako, unaandaa kwa ukubwa uliopo. Mfano ndio kama nimesema tuchukulie robo heka. Unaandaa hiyo robo heka yako, lakini katika hiyo robo heka pembeni unaweza ukawa unatakiwa uandae kitalu kwa ajili ya kuoteshea miche ya nyanya au kuoteshea mbegu za nyanya. Katika kitalu kuna matunzo yake, ndio maana nimezungumzia swala la mtaji. Sasa hapo ndo tunaanza kuchambua mtaji. Kuna matunzo, kuna dawa ambazo zinatakiwa zipigwe wakati nyanya ipo kwenye kitalu. Kuna mbolea ambazo zinatakiwa ziwekwe wakati nyanya ipo kwenye kitalu. Dawa ambazo zinatakiwa zipigwe, kuna viuadudu. Viuadudu hivyo vinasaidia kuua wadudu ambao watakuwa wanashambulia zao la nyanya. Kuna mbolea zitakiwa ziweke mbolea za aina mbili. Kuna boosters na mbolea kwa ajili ya chini, ambayo mbolea ya chini kuna unaweza ukaweka dapu au otesha au ya lamilawina. Boosters, kuna booster moja huwa tutapenda kuitumia inaitwa AgriGrow Starter. Hiyo ni kwa ajili ya mimea midogo. Ina NPK ndani yake, kwa hiyo inasaidia kuotesha. Inafanya kazi hiyo, unatakiwa upige ndani ya wiki 4. Mfano sio kila siku, yaani utakuwa unapiga, mfano unapiga ni Jumamosi, basi na Jumamosi ijayo utapiga, unarudia ndani ya mara 4. Hapo itakuwa tayari mmea wako umeshatoka vizuri. Na pia zao la nyanya katika kitalu linakaa ndani ya siku 21, utakuwa umeshalitoa kwenye kitalu umeliweka kwenye shamba. Kwa hiyo sasa hiyo starter yako hiyo AgriGrow unatakiwa upige mara tatu, na hii tayari itakuwa zile siku 21 zimeisha. Alafu starter utapiga tena mara ya mwisho ikiwa kwenye kitalu. Hapo ndo utaanza na viuatilifu vingine. Ndio unaweza ukalima kilimo cha nyanya. Ila kwa kuwa una shilingi 100,000 kwa kuanzia katika kilimo cha nyanya, huo ni mtaji mdogo. Kwa hiyo hata ulimaji wake au hata utunzaji wake pia unatakiwa uwe mdogo. Hatua za kufuata hapo, moja, ukishakuwa umeshaandaa tayari kitalu chako, ni lazima uwe na mbegu. Na ukizungumzia mbegu, sio mbegu tu, uwe na mbegu bora au mbegu inayoendana na mazingira yaliyopo. Kwa mimi nakushauri mbegu ambayo inaitwa Tomato Rio Grande BF. Hii mbegu sifa zake kwanza ni mbegu ambayo inavumilia ukame, mfano katika kipindi hiki cha kiangazi kwa maeneo ya mabustanini.
Mbolea zinazotumika kupandia miche yetu ya nyanya au kutunzia mbegu yetu ya nyanya ikiwa kwenye kitalu ni mbolea zote zenye madini ya NPK. Mbolea hizo ni hizi hapa zifuatazo. Kuna dapu ambayo kiutaalamu wanaita di-ammonium sulfate, pia kuna Yaramila Otesha, pia kuna Yaramila Wina au Yaramila Silio. Yes. Zipo njia nyingi za upandaji wa mbegu katika kitalu chako. Unaweza ukapanda mbegu bila kuweka mbolea au ukapanda mbegu pamoja na mbolea. Njia hizi za upandaji wa mbegu katika kitalu. Tukianza na njia ya bila kuweka mbolea, hii njia moja kwa moja haina madhara kwa sababu haitodhurika, mbegu haitoweza kudhurika na mbolea. Ila hii njia ya pili unaopanda na kuweka mbolea hapo hapo huwa ina madhara. Madhara hayo ni kama haya hapa yafuatayo. Inaweza kutokea wakati unapanda mbegu yako na mbolea vyote kwa pamoja ni pale pindi endapo mbegu itagusana na mbolea. Mbolea huwa ina tabia ya kuchoma. Itachoma mbegu. Kwa hiyo unaweza kukuta kitalu chako kuna baadhi ya miche imeota na kuna baadhi ya miche haijaota kutokana na mbolea inakuwa tayari imeshaichoma. Ili kuzuia madhara ambayo yanaweza kutokana na upandaji wa mbolea, upandaji wa mbegu kwa mbolea, unatakiwa upande mbegu kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, kama ni kitalu chako umeandaa kwa marefu, labda tuseme mstatili, utakata kijimstari, moja ya kijimstari katika kile kitalu chako kirefu kirefu, ambapo utatupia mbolea yako, hiyo mbolea inaweza kuwa dapu au otesha, utaifikiria kidogo, halafu utatupia mbegu zako juu, nayo mbegu utaifikia. Hiyo itasaidia, itakuwa tayari ule udongo rea katikati itazuia mbegu kugusana na mbolea. Afu baada ya hapo utachukua nyasi zako kwa ajili ya kutandika pale juu, kisha utamwaga maji juu. La kuweka nyasi juu baada ya kuwa umeshapanda mbegu zako na kumwaga maji, yaani ukishaweka zile nyasi juu, ukimwaga maji unaruhusu ule unyevu uendelee kuishi pale katika kitalu chako ili kuruhusu zile mbegu ziote kwa haraka. Zoezi la kumwaga maji katika kitalu chako ni endelevu. Unaweza ukamwagia maji ukachagua sasa wewe utakuwa unamwagia kutwa mara moja labda, unaweza ukamwagia asubuhi tu au jioni tu. Ndani ya wiki mbili nyanya yako itakuwa tayari imeshaanza kuota na utaondoa zile nyasi juu ili kuruhusu mwanga wa jua ufanye nao kazi yake. Baada ya mbegu yako kuota katika hizo wiki mbili, kuna matunzo ambayo unatakiwa uitunze mbegu ili isije ukatoa mbegu yako katika kitalu ikiwa na baadhi ya magonjwa au ikawa imeshambuliwa na wadudu. Matunzo hayo ni haya yafuatayo: kwa ajili ya kuzuia na kukinga ukungu. Cha pili ni kiuadudu, hicho kinatumika kwa ajili ya kuuia vijidudu mbalimbali. Mfano kuzuia, yani huyu mdudu anaitwa kantangaze, huyu anaanzia kutoka kwenye mbegu mpaka unapokuwa unapeleka nyanya yako shambani huwa yupo. Uwe na vitu vyako hivi vitatu kwa ajili ya kutunzia mbegu. Kitu cha kwanza ni hiki hapa, ni kiuatilifu kwa ajili ya kukinga na kuzuia ukungu. Kinaitwa Rinkimili 72WP. Yaani ni viuatilifu vyote vyenye nguvu ya 72 vinatumika kukinga na kuzuia ukungu. Wadudu hiki hapa, kiwadudu changu kinaitwa Profecron 700 EC. Hiki kinatumika kuua vijidudu mbalimbali katika mbegu zetu ikiwa kwenye kitalu. Pia kinaua kantangaza, lakini mara nyingi huwa kiwadudu hiki tunapenda kuchanganya kitu kinachoitwa belt. Ile ni kwa ajili ya kuongeza nguvu ya hii ili muue kantangaza vizuri vizuri. Pia vitu vyako hivi viwili, kiwadudu pamoja na kikinga ukungu. Kitu cha tatu tunachotakiwa kutumia ni mbolea ya majani ya kuanzia hapo. Natumaini mmea wako kwa kutumia vile viuatilifu viwili utakuwa tayari upo vizuri. Kwa hiyo hii itasaidia tu kukuza mmea kwa haraka na kuupa rangi ya kijani. Vitu hivi vitatu, kitu cha kwanza ni dawa au kiuatilifu kinachotumika kuzuia na kukinga ukungu kama hiki hapa chenye nguvu ya 72. Mfano hii inaitwa Linkmil 72 WP hapa, kumradhi nilikata.
Hiki hapa ndio kiuadudu chetu ambacho kitatumika kuua vijidudu katika kitalu chetu. Na hii hapa ndo mbolea yetu ya majani ya kuanzia kwa mimea midogo inaitwa AgriGrow Starter. Hii ni kwa ajili ya mfano tunazungumzia leo ni nyanya. Yes, nyanya yetu ikiwa ndogo hivi. Vipimo sahihi unavyotakiwa kutumia katika upulizaji wa viuatilifu vyako katika kitalu ni kama hivi vifuatavyo. Nitaomba kuchambua kiuatilifu kimoja kimoja. Tuanze na kiuatilifu cha kukinga na kuzuia ukungu. Kumbuka mbegu kumbuka miche yako ya nyanya ikiwa kwenye kitalu ni midogo. Kwa hiyo utatumia kiuatilifu hiki kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo utakuwa unazidi kupanda kadri mmea unavyozidi kukua. Ya hii namba 72 WP. Wanamaanisha kiwango cha sumu kilichopo humu ni 72, ambapo ni Metalax 8 na Mancozeb 64. Kijiko kimoja na nusu cha chakula kama kijiko hiki nilichoshika. Pima dawa yako hii ya ukungu kijiko kimoja na nusu katika pampo la lita 15 za maji. Kumbuka unapokuwa unapima kiuatilifu chako hiki, kumbuka yani unatakiwa maji uwe umeandaa tayari. Mfano unaweza kutumia pampo lita 15. Mimi naomba kuzungumzia pampo lita 15, uwe umeandaa yaliyo safi, yasiyo na vimitimiti wala viuchafu vyovyote vile. Kisha chukua kiuatilifu chako hiki. Mimi hapa na kiuatilifu changu inaitwa Profecron. Pima milizi 10. Milizi 10 utasoma hapa katika kipimo chako hiki. Kuna mili zimeandikwa hapa. Kumbuka hiki kipimo chako kinakuja pamoja na kiuatilifu chako na kimefunikwa namna hii. Zeni malizia na mbolea yako ya majani hii hapa, AgriGrow Starter. Hii utapima kijiko kimoja na nusu. Utachanganya pia katika pampo lako la lita 15. Kumbuka hivi vitu vyote vitatu vinachanganywa kwa pamoja na kupulizwa kwa pamoja, ila kila kimoja kimoja hapa kitafanya kazi yake.
Thanks for supporting